Zangu, kumekuwa na tabia za utoro na kwenda kufanya michezo ambayo haipo. Kuna watu wanatoroka huku wanaenda kucheza betting kwenye mashine hizo za betting huko, kwenye mabonanza yenu ya ajabu ajabu, kwenda kwenye masoko, kwenye magereji, kwenye mabanda ya movie, kwenye mabanda ya kucheza pool table. Naanzisha msako kuhakikisha tutakaye mbaini yupo kwenye magereji huko, yuko sijui sokoni, sijui kaenda pwani huko kupara samaki wakati anatakiwa akae darasani. Sisi hatutamuonea huruma, tutachukua hatua kali ambazo zinapaswa kuchukuliwa. Mmenielewa dogo zangu? Lakini ndugu wazazi pamoja na viongozi mlioko hapa, mwalimu amesema hapa leo tutakabidhi hapa viti pamoja na meza ujumla wake 500. Kata yetu ya Kunduchi, kwa kata yetu ya Kunduchi tuna sekondari tatu. Unachokiona umepata hapa pale Kondo sekondari tumepeleka madawati 300. Maana yake kiti na meza ujumla wake vinakuwa mia ngapi? 600. Ukijumlisha na 500 za hapa inakuwa ngapi? 800. Dogo hilo. Sasa kuanzia kesho mtakuwa sasa mbanani banani kwenye viti. Simpige makofi. Na zile asilimia 25 zimebaki. Na kwa bahati nzuri nimepata mchanganuo kwa haraka haraka. Sasa mimi kuwa shule sitaki kuwa sehemu ya kikwazo au sehemu ya watoto kutoroka. Kwa hiyo kabla sijaondoka hapa, zile asilimia 25 zilizobaki nitazimaliza mimi. MTAKUJA oye! Kwa maana nyingine, kwa hesabu zile mzonipa, kama kuna mafundi walikuwa wamekwama, kesho asubuhi waambieni waje waendelee na kazi. Kama ni hela ya saruji, kama ni hela ya saruji, kama ni hela ya tofali na hela ya mafundi, nikitoka hapa tutaingia ofisini pale tutamalizana kabisa. Nikiondoka hapa sina deni. MTAKUJA oye! Maana ni lazima tutumie nguvu kusaidia jitihada zinazofanywa na serikali. Na shule hii ya MTAKUJA tumeleta hela nyingi, tumejenga majengo mengi mapya. Nakumbuka, na waandishi wa habari kama wanakumbuka, nilipochaguliwa udiwani kwa mara ya kwanza, nilikuja hapa nikakuta wanafunzi wa kidato cha kwanza walikuwa hawana mwalimu wa hesabu na wale walimu wa sayansi walikuwa hawapo kabisa. Na waulize watoto kwamba kwa nini nyie hamjasoma hesabu? Madaftari nimekagua, wananiambia mheshimiwa, sisi hatumjui mwalimu wetu wa mathematics, hatujui kama ni wa kiume ama ni wa kike. Na wakati huo tumeshakaribia nusu mwaka. Nilichukua posho zangu zote nilizokuwa nalipwa halmashauri, nililipia walimu hapa kwa muda usiopungua mwaka mmoja na miezi kadhaa. Lakini niipongeze serikali ililiona lile. Leo hii tuna walimu wa mathematics na tuna walimu wa science. Kama ni mahitaji ni kuongezea tu, lakini wapo. Uongo kweli? Lakini tumeongeza jengo lile pale.
Mama Samia alileta hela tuongeze jengo lile pale, tumeongeza madarasa, tumewatafuta wadau, wametujengea choo cha zaidi ya milioni 150. Katika wilaya hii ya Kinondoni, katika wilaya ya Kinondoni hakuna shule yenye vyoo vya kisasa zaidi ya Mtakuja Beach. Jukumu lenu mlilonalo, miundombinu hii inaletwa na serikali, miundombinu hii ambao wazazi wanachangia, mna jukumu ya kutunza. Kumekuwa na mchezo wa wanafunzi kupanda juu ya meza, kupanda juu ya viti na kuvunja vunja viti. Kila siku mnatuitisha uhitaji wa viti, madawati, kumbe mengine mmeweka store, mmeshavunja. Sasa hivi atakayevunja kiti ajue yeye na mzazi wake watakuwa na wajibu wa kukirepea na kukitengeneza kiti hiko. Sijui tunaelewana eh? Kwa hapo mnakuwa mnapiga makofi kiuoga uoga, ila tuko very serious. Na mwalimu mkuu, mwanafunzi yoyote atakayehusika kuvunja kiti ama meza ama miundombinu mingine ya shule, basi utujuze, tuchukue hatua. Na kwa kuwa bodi ya wazazi iko hapa, bodi ya shule iko hapa, ambao ndo mnawakilisha wazazi, wazazi mtusaidie. Moja ya elimu ni kumfundisha mtoto namna ya kuwa mstaarabu. Ukianza kuvunja kiti leo, hata ukija ukawa mkubwa ukaanza kufanya kazi, utaharibu na vitu vya ofisini. Kwa hiyo ni vyema ukaanza kujifunza kutunza vitu vya shule, ni mali ya serikali, ili na wadogo zenu waweze kuja kuvitumia viti hivi. Mmenielewa? Kuwatunza, muwe na afya njema, msiache kuendelea kupanda miti na kutunza miti katika mazingira yetu. Sasa mwalimu mkuu, niko tayari kwa ajili ya kwenda kukabidhi viti 250 na meza 250.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accounting, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.